Ndugu zangu, mengi yamezungumzwa, na mimi niungane na wenzangu kuwapongeza wote mlio hapa leo, mawaziri wawili, balozi na makamishna, kwa ajili ya majukumu yenu haya mapya ambayo mtakwenda kuyafanya. Mumeapa pia kwenye masuala ya maadili ambayo maneno yaliyokuwemo humo nina uhakika mtayazingatia. Ndugu zangu, niliamua kufanya mabadiliko kwenye Wizara ya Sheria na Wizara ya Mambo ya Nje. Ni kwenye mambo ya kawaida. Ukiwa na timu yako na wewe ni kocha, unaweza ukamua forward ukampeleka beki, beki ukampeleka forward. Kwa hiyo ndicho nilichofanya, kwamba kwa wakati huu nafikiri timu yangu huyu nimpeleke forward na kwa wakati huu nimpeleke beki. Nilikuwa naangalia angalia kwenye magazeti, wengine wanasema huyu sio mwanasheria, kwani anakwenda kufundisha sheria pale. Wapo mawaziri wengi tu kwenye Wizara ya Katiba na Sheria ambao wamekuwa pale ambao sio wanasheria. Lakini kwa bahati nzuri kwenye Wizara ya Sheria na Katiba, wizara iliyojaa wanasheria wote, jaji mkuu ni mwanasheria, majaji wote walioko ni wanasheria, DPP ni mwanasheria, AG ni mwanasheria, Solicitor General ni mwanasheria, katibu mkuu profesa mwanasheria, naibu katibu mkuu mwanasheria. Unahitaji wote wawe wanasheria, si lazima upeleke madiplomati pale wakafanye kazi vizuri. Kwa hiyo ni logic ya kawaida tu, na mimi ninafikiri experience ya mzee wetu Dr. Mahiga ukiunganisha na utaalamu wa wanasheria walioko pale, mambo yataenda vizuri tu, na nina imani kubwa kwa sababu ni mchapakazi, mwadilifu, hana makubwa. Kwa hiyo nataka kuhakikishia Wizara ya Sheria na Katiba mtafanya naye kazi, mtoe ushirikiano wake kwake na mambo yataenda vizuri. Kwenye Wizara ya Sheria, kwenye Wizara ya Mambo ya Nje, nafikiri pia inahitaji watu kama Kabudi wa kuwasukuma sukuma kidogo, na ndio maana niliamua kumpeleka pale. Ni mtaalamu wa sheria, ili diplomatic iliyoko pale ikaungane na sheria, nafikiri mambo yanaweza yakaenda vizuri. Na Profesa Kabudi ni mwazi, yuko very open. Kwa hiyo nina uhakika naye akienda pale ataweza kutoa mchango mkubwa. Wengine wanamwambia sio diplomat. Sasa je, unataka ukasome? Hakuna shule ya namna hiyo, labda ya uandishi wa habari ya pale nani. Lakini mimi nafikiri mambo yanafanyika, na kitu kikubwa tunataka mambo yaende mbele. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wote wawili, na katika maelezo yenu wote mmesema mwingine mwanafunzi, mwingine mwalimu, basi mtaendelea kufundishana pia katika wizara zenu. Ulimfundisha form 1, sasa kamfundishe kwenye mambo ya pale, na yeye atakufundisha ya sheria, mambo yataenda vizuri. Lengo kubwa ni kuhakikisha mipango ya serikali yetu inakwenda mbele. Kwa Mheshimiwa Balozi, nafikiri utakuwa balozi kule Zambia, si ndio? Zambia, si ndio? Basi nenda ukatuwakilishe vizuri. Tuna mahusiano mazuri na nchi ya Zambia, ni mwanachama mwenzetu wa SADC. Kaendeleze yale ambayo tunatakiwa kuyafanya katika mahusiano yetu na kujenga uchumi.
na biashara katika nchi hizi zote mbili. Kwa wenzangu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, kazi ya kuwapata makamishna haikuwa nyepesi, na ndio maana ilibidi nimuite waziri wa mambo ya ndani, nikamuita katibu mkuu Brigadier Major General Kingu pamoja na IGP, tukachambua na kukaa kila jina, kila mmoja na utendaji wake kwamba kweli atatufaa. Sabas tumemwona katika kazi zake alizokuwa akifanya fanya hapa, tukasema huyu Bwashe Mchaga huyu shilingi pesa oshonko renti yani anafaa kwenye kazi hizi. Unajua katika kazi hizi za kutumikia taifa zinahitaji kujitoa. Huwezi ukawa operation kamanda anayedili na operation halafu naona maaskari wako kila siku wanapigwa risasi wanakufa, halafu unajiita wewe ni kamanda wa operation. Haiwezekani. Leo wanakufa 7, kesho wanakufa 2, na wewe upo tu kamanda. Nataka haya niyazungumze kwa dhati, kwa uwazi. Kwa hiyo tulipomjaribu Sabas akamove hivi, mambo yakatulia, tukasema ndio tunahitaji wa namna hii. Kwa hiyo hongera Mkumbo, tunafahamu ulikuwa na haki pale, umekaa Arusha, kazi imefanyika nzuri, ukaumia mpaka mguu na nini, ukakaa umelazwa na mkono ukiwa kazini. Tunafahamu kila mmoja hapa, tunafahamu huyu uliokuwa na dili na mambo ya Interpol, umekaa nje. Sitaki nieleze kila mmoja, lakini ninachotaka tu kusema kwamba jeshi la polisi mnafanya kazi nzuri, mnafanya kazi nzuri, ukiondoa vidosari dosari vidogo vya watu wachache sana. Na ndio maana katika mazungumzo yale nilieleza OCD wa Rombo, wa Tanga, wa Pangani na yule aliyekuwa Kasulu wote watolewe. Nafikiri umeshatekeleza IGP. Ni kwa sababu wale ma OCD walikuwa ndio washiriki wakubwa, magendo yanafanyika kule, madawa ya kulevya yanafanyika kule, and they don't care. Ninachotaka kutoa wito kwa jeshi la polisi, pamoja na kazi nzuri mnayoifanya, wale wachache ambao wanawaharibia jina zuri la jeshi la polisi, hasa ninyi makamanda wapya, makamishna, mkajitahidi kuwarekebisha. Tulikuwa na kitengo hapa cha Tazara, niliamua kivunjwe chote. Kazi yake ilikuwa ni kutafuta fedha kutoka kwa wafanyabiashara, wanaitwa pale, wewe hujalipwa nini, hujafanya nini, wanasumbuliwa sumbuliwa, wakishatoa rushwa mambo yanaenda. Kinaitwaje hicho kitengo cha Tazara? Financial crime. Hakuna crime yoyote ambayo ilikuwa ya finance iliyopelekwa hata mahakamani. Tukasema hatuhitaji kuwa na kitengo cha namna hiyo, wakafanye huko kila mmoja katika mikoa, wilayani na kadhalika. Najaribu kutoa hizi dosari ndogo ambazo zinalichafua jeshi, lakini kuna mambo mengine tu ambayo ni ya kawaida ambayo jeshi letu la polisi mnatakiwa myaelewe kwamba Watanzania sio wajinga sana, wanafahamu na wanajua kuanalyze mambo. Niwatolee mfano tu.
Alipotekwa huyo Mohamed, tulipata story nyingi za maelezo. Wameteka wazungu wa aina fulani ya wazungu, lakini lilipokuja kumalizika lile swali linaweka maswali mengi zaidi, kwamba huyu aliyetekwa amekutwa Gymkhana usiku. Watu wanajiuliza aliendaje pale? Lakini alipokutwa pale na bunduki zikaachwa pale, unajiuliza tu, huyu mtekaji amemleta hapa na ameamua kuondoka, aliondoka bunduki akaziacha. Je, angekutana na watu wanaomtafuta njiani polisi? Wakajaribu kulichoma gari, lakini baadaye tunamwona aliyetekwa wanakunywa chai na mambo sasa, maelezo hayapo. Lakini baada ya siku chache tukaambiwa nyumba ya alimokuwa ametekwa ni hii hapa, na aliyekuwa anawabeba wale watekaji ni huyu hapa. Watanzania tukakaa tunasubiri huyo sasa atakuwa ndio root cause wa kupelekwa mahakamani na kusikia kitakachotokea. Baadaye kimya kimya mpaka leo, miezi imepita. Sasa ile inatoa maswali mengi ambayo hayana majibu. Labda ndiyo mambo ya kisasa kama lilivyo kamanda mambo sasa wa hapa Dar es Salaam, kwa sababu Watanzania walitegemea baada ya kushikwa yule aliyekuwa na waferi wale, kesho yake wangemuona yuko mahakamani na angeweza akawataja. Lakini Watanzania walitaka kuona huyo mmiliki wa nyumba angalau akajibu, nyumba yako mtu anaingia wanakaa siku ngapi bila hata kujua walioingia kwenye nyumba yako ni nani? Hakuna majibu haya. Hata kama Watanzania watanyamaza, lakini mioyo yao haitakuwa clear. Sasa vitu kama hivi vinatoa dosari. Hizi dosari ndogo ndogo zinalichafua jeshi la polisi. Tumekaa Mwanza kule, siwezi nikaisemea sana, kesi iko mahakamani, lakini kuna ushahidi wa kutosha kwamba wale polisi walihusika kusindikiza hiyo dhahabu na wakahongwa hayo mabilioni ya fedha. Sasa inapofikia pale una jeshi la polisi ambalo lipo kwa ajili ya watu, maana yake panakuwa na dosari kubwa. Kwa hiyo niwaombe makamishna wapya na makamanda wengine wa jeshi la polisi, ni lazima tujenge image ya jeshi la polisi kama lilivyoanzishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wale wachache wanaoichafua jeshi la polisi tujitahidi sana, wakishindikana kuonyeka, basi hata tuwatoe jeshini. Usiogope IGP kuleta majina ya makamishna, madeputy commissioner, mainspekta wa nani ambao unataka tuwapunguze hata nyota zao, wala usisite, kwa sababu tumezoea kutoa nyota, ifike mahali tuwe tunazitoa nyota zingine. Lakini pia IGP ni kuombe ambao wanashindwa kuperform wasiwe kila siku wanapelekwa makao makuu.
Akishindwa kuperform kama ni RPC ameshindwa kufanya mahali fulani, usimpeleke makao makuu, mpeleke akawe chini ya RPC mwingine. Wako ambao hawakuperform vizuri, nafahamu. Wa Shinyanga hakufanya kazi vizuri kwenye sakata la sukari ile zinapigwa nembo, nafahamu alichokuwa akifanya. Simiyu hakufanya vizuri. Aliyekuwa na akti Arusha naye hakufanya vizuri, aliyekuwa na akti sasa hivi wa Mwanza ameponea ponea chupu chupu. Hawawezi watu wakaiba dhahabu wakaja mpaka kwenye kituo cha polisi, wewe umekwenda kujificha Ukerewe. Lakini kwa sababu ya performance yake, ngoja tumwangalie. Ndio maana nimesema mpeleke Arusha. Nazungumza haya ndugu zangu kwa uwazi, sitaki kuficha. Watu wasitegemee kupata vyeo kwa sababu ni senior. Utapata cheo kwa sababu ya utendaji wako. Na ndio maana makamishna waliokuwepo waliofanya kazi vizuri wapo tu, wakina Musa, wakina nani, DCI. Nafahamu wengine tumewapeleka tukawaangalie kwanza kule kwa wakimbizi, wakina Sato. Sato mimi namfahamu, nilikuwa naye JKT Makutopora, kombania moja Igokoi. Lakini hapa hakuna cha kukaza kombania moja au ndugu yako au nini, ni performance. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu bila kuwaficha. Nikiwaficha itakuwa ni unafiki. Sasa ile tumelala gunia moja kombania ya Igokoi Makutopora. Namjua mno kuliko ninyi mnavyomjua. Kwa hiyo kama ni kumteua ya GP ambaye tulisota naye JKT angekuwa ni yeye. Lakini hata kwenye operation hakuperform. Tukifichana tutakuwa wanafiki. Kwa hiyo ninawaomba sana makamanda mkachape kazi. Na kwa wale vijana wadogo wadogo maaskari ambao wengi ni waaminifu, msiwakatishe tamaa. Amemshika mtu kule, unamwambia mwachie huyo, mnawadhalilisha. Lakini kwa sababu ninyi mmekuwa makamanda, makamishna, kama mlivyopata ninyi ukamishna, msiwe na kigugumizi kuweka recommendation kwa wale walio chini yenu ambao wana perform kazi vizuri. Nina imani kubwa na jeshi la polisi, kachapeni kazi. Haya madogo madogo mkayasafishe. Ndio maana nimeamua kuyasema hadharani. Jeshi letu la polisi linafanya kazi nzuri kama yalivyo majeshi mengine, jeshi la wananchi, jeshi la magereza, immigration na vyombo vingine vyote vya ulinzi vina perform kazi nzuri. Lakini kwa sababu leo nina polisi, nimeona niyaseme haya nisikae nayo. Ndugu zangu, mengi yamezungumzwa leo. Ni siku ya kupongezana, na mimi nawapongeza sana wote kwa nafasi zenu mlizoteuliwa. Tukafanye kazi kwa pamoja, tukawe wamoja, tukachape kazi zetu. Jeshi la polisi ninalithamini, linafanya kazi nzuri, lakini hizi dosari ndogo ndogo tukazirekebishe. Tukilianzisha swala lazima limalizike, ili na watu wajue matokeo yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu viongozi, mimi hizo ndizo zilikuwa salamu zangu. Ninawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa hili. Nawashukuru sana watendaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Sheria na Katiba, Wizara ya Mambo ya Nje, majaji wetu, katendeni haki.
Mungu atatusimamia na Mungu atatuongoza katika haya. Ninawashukuru tena. Nisingependa kuchukua muda wenu mwingi. Tukajenge ushirikiano katika kujenga taifa letu. Kikubwa iwe Tanzania kwanza. Tanzania ni yetu na siku zote Tanzania itabaki ni yetu. Kwa umoja wetu tutafanikiwa. Ninawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana.